Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Tunaendelea na ujumbe wetu wa leo, ikiwa ni mada yetu ya ihsani kigawanyo cha pili. Leo ni ihsani kwa wanyama. Nini ihsani yetu upande wa wanyama? Ma huwa ihsanuna tijaha alhayawan, ni ipi ihsani yetu upande wa wanyama? Uislamu haukuacha kitu. Ma farratna fil kitabi min shay'in, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hatukuacha chochote katika Qur'ani. Biit'amihi injaa, ni kumlisha mnyama pindipo anapohisi njaa. Wa mudawatihi in marida, na kumpa dawa pindipo anapougua. Wa biadami taklifihi ma la yutiq, na kuacha kumkalifisha kile ambacho hakiwezi mnyama. Na hapa hasa wale wanyama kama punda, ng'ombe, mtu ambebesha mzigo mpaka mnyama anashindwa kukokota miguu ile kwa uzito wa mzigo, na bado kichapo cha hali ya juu kinamsubiri, na mtu anaona ni kawaida na yeye anapanda juu yake kwa hali hiyo. Hili jambo halifai. Au alimishwa ng'ombe katika heka ambazo si uweza wake, uwezo wake labda ni kulima nusu heka, analimishwa heka mbili na mfano wa hayo. Wa hamlihi ala ma la yaqdiru, na kumbebesha kile ambacho hakiwezi kukibeba. Wa birifqi bihi in amila, na kumfanyia upole wakati anafanya kazi. Yeye anafanya kazi tayari ametii, basi mfanyie upole, sio anafanya kazi na viboko vinafuata. Hili si jambo jema. Igeuze kwamba ile nafsi pia. Fi kulli kabidi ratbin sadaqa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kila ini lenye umajimaji kuna sadaqa, na hata mnyama ini lake lina umajimaji. Hivyo unapofanya jambo la kheri kwake unatoa sadaqa. Usifike mahala ukakosa imani, wewe unapiga mafimbo mtu anakufanyia kazi, anakulimia shamba ili upate ujeule wewe, lakini unampiga mikwaju ya hali ya juu, kazi afanye yeye na adhabu juu. Wa irahatihi intaiba, na kumpa starehe pale anapochoka. Ukiona kachoka, basi mpumzishe huyu mnyama. Naye ana nafsi huyo, inauma, anapata maumivu, apumzike. Akipata kupumzika ndipo aendelee na jukumu lake. Ihsani katika upande wa kazi za kimwili, yani kazi ambayo Muislamu au binadamu atakiwa ifanye. Kazi umepewa, basi ihsani yake anasema huwa fil a'mali albadaniya biijadati al-amali, katika kazi za kimwili kama vile kutengeneza, kushona, kulima. Umepewa kazi na wenzako, basi biijadati al-amali, ifanye ile kazi kwa uzuri. Wa itqani sanaa, na uitengeneze uzuri. Umepewa wewe kiti, kitanda, kabati, fundi seremala, ikitengeneze kiti kile kwa uzuri. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda mja pale anapotengeneza kazi aliyokabidhiwa, basi afanye itqan, aitengeneze uzuri kazi ile, sio unafanya ghush. Na kazi hii hata kama ni ibada ifanye biitqan, kwa uzuri. Wa bitakhlisi sairi al-a'mali min al-ghish, na utoe na ukhalis, yani uvue kabisa amali zako zote unazozifanya, baki ya amali zote unazozifanya kuna kughushi, acha kughushi. Mahala pa misumari mitatu ugonge, unaweka msumari mmoja. Mahala uweke gundi uweki. Ghushi haitakiwi na inaondoa baraka. Biqauli rasuli sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, man ghashana falaisa minna, yoyote ambaye ataghushi si katika sisi. Hivyo tusijitoe ndani ya ufuasi wa Mtume Muhammad, tukajitoa ndani ya kigezo cha Mtume Muhammad kwa kufanya ghushi katika majambo yetu.
Allah tunusuru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.